Fort Jesus iko wapi? Iko nchi gani Fort Jesus?
Fort Jesus. Fort the Jesus. Hiyo nikiangalia vizuri pale ukiona kama ni Egypt.
Oh, Egypt kule.
Egyptian, Misri.
Misri. Huko ndo kuna Fort Jesus.
Ndio hiyo.
Mbona ikaitwa Fort Jesus?
Ndio Fort Jesus, juu ende ikawa Yesu alipitia. Unajua labda alikuwa pale Israeli, akapita Fort Jesus. Hiyo ndio ilikuwa chemba yake ya kulala.
Akiwa 40 years.
Akiwa 40 years.
Ndio ikaitwa 40
Fort Jesus.
This person is either raving mad.
Bro, mambo?
Poa sana.
Wanakuita nani?
Naitwa Iano Mkote.
Iano?
Mkote.
Hii Fort Jesus iko wapi?
Fort Jesus.
Iko nchi gani?
Nadhani iko mbinguni.
I don't like liars, young man.
Juu ukiangalia ni walikuwa Yesu 40.
But you cry, what you're saying, does it make sense to you?
Eti?
Walikuwa Yesu 40.
Oh, hawa kina Yesu walikuwa 40 hawa.
Yesu 40 wakaita Fort Jesus.
Oh, lakini sasa sisi tunafunzwa tu Jesus mmoja.
Sisi tunafunzwa Fort Jesus.
Lakini mbinguni walikuwa 40. Oh, ndio ikaitwa Fort Jesus.
Yeah.
Shoot him. Relax, relax.
Fort Jesus iko wapi?
Iko Somalia.
You won't understand. I'm telling you.
Name for me one bird which can fly backward.
Eagle.
What did you make? What did they find?
Hawa animals ambao wana live in water wanaitwaje? Animals living in water.
Animals living in water. Animals living in water. Nadhani ile wakati wa Yesu. Wenye ulisikia Yesu alitembea juu ya maji na alikuwa anaishi bado. Sio wakati wa saizi, ni wakati wa zamani. Saizi sidhani kama kuna hiyo kitu.
Kwa hivyo siku hizi hakuna animals ndani ya maji.
Hakuna siku hizi.
So zamani walikuwa wanaitwaje?
Zamani nadhani ndio wakati walitembea na Yesu. Sasa kwa majina ndio sikushika vizuri.
Hey, Sule.
Lakini walitembea ile wakati wa Yesu juu ya maji.
Oh. Kwa hivyo Yesu alitembea juu ya maji pamoja na wanyama.
Yeah.
You are disgrace about the whole town.
Walikuwa wanyama wangapi?
Walikuwa wanaingia wawili wawili.
Oh, kwenye maji.
Kwenye maji, ya.
Kwa mfano wanyama gani?
Kama kulikuwa na ngamia na ndovu.
Ngamia na ndovu wakaingia kwa pamoja.
Kwa pamoja.
Mwingine?
Kama baba na watoto.
Baba na watoto.
Mama na hivyo.
Wale wanyama ambao wanaishi kwenye maji wanaitwaje? The scientific name ni?
Reptiles.
Reptiles. Wewe ni reptile ama ni amphibian?
Mimi?
Eh.
Mimi ni amphibian.
Wewe ni amphibian. Why?
Juu bado nakuaga na vibes.
Oh, watu ambao wako na ma vibes wale ni amphibian.
Hao wanakuwa ma amphibian.
So wewe ni amphibian, eh? Na wale wanyama ambao wanaishi kwenye maji wanaitwaje wale?
Wanaitwa au si ni samaki, fish.
Wanaitwaje? Jina moja?
Jina moja.
Kama vile umesema wewe ni amphibian. Kwa hivyo wale nao wanajitwaje? Wako na kajina kao?
Vertebrates.
Oh, vertebrates. So wewe ni vertebrates ama invertebrate?
Mimi ni invertebrate.
Wewe ni invertebrate. Kwa nini?
Juu mimi napumua huku nje, si huko ndani ya maji.
Oh, watu ambao wanaishi huku nje wale ni invertebrate.
Hao ni invertebrate.
Okay. Kwa hivyo wewe ni invertebrate kwa sababu unapumua kwenye ardhi.
I'm going to beat out the demon inside him.
Animals living in water are called?
Animals living in water.
Yeah.
Au tunaweza ita wanyama wa maji.
Ya, kwa kizungu.
Kwa kizungu?
Kuna kwa mfano mammals. Wewe ni?
Kwa kizungu Hiyo ni human being.
wewe ni reptile ama amphibian? Wewe.
Mimi ni human being.
Ambao ni amphibian ama reptile?
Human being.
Yeah, kwenye iko kwenye category gani yani?
Kwa kile category?
Reptile ama amphibian?
Kwa body, kwa body.
Kwa body.
Body.
Wewe ni reptile ama amphibian?
Amphibians.
Wewe ni amphibian, eh?
You hear am? If you investigate this thing very well.
Wale wanyama ambao wanaishi kwenye maji wanaitwaje?
Reptiles.
Oh, wale ni reptiles wale.
Yeah.
You know the scientific name.
Yeah.
Animals living in water are called?
Mammals.
Kuna mtu mmoja pale kwa Biblia pale alipanda juu ya mti amuone Yesu. Alikuwa anaitwa nani yule?
Ule nikitafutilia vizuri ni kama alikuwa ndio Zakayo. Ambapo ni kama alikuwa Zakayo.
Kizungu.
Kizungu? Hey. Unajua saa in the beginning.
Kizungu ilikujaga na meli.
Aha.
Sasa tukitafutilia kwa kizungu hiyo jina tunaweza sema alikuwa Hebrews.
Yule jamaa ambaye aliparaga mti, yani aliupanda mti kwa minajili ya kumwona Yesu akipita, alikuwa anaitwa nani?
William Ruto.
Ha?
William Ruto.
I think we need to think our future.
Kwa Biblia
Mimi najua tu Zakayo mmoja ambaye ni William Ruto.
This is the work of the devil.
kuna mtu ambaye alipanda mti amuone Yesu. Yule mtu alikuwa na Isaiah ama Ezekiel?
Nafikiri ni Ezekiel.
Shanzi, mtoto mdogo mjinga, pumbafu.
Huu ugonjwa insomnia.
Usomia.
Insomnia in ni ugonjwa ambao unasababishwa na nini?
Insomnia. Nadhani ugonjwa ambao inasababishwa na saratani.
Okay, saratani ya wapi labda?
Labda ya figo.
Ya?
Figo.
Uh-huh.
Eh.
Sana sana insomnia inaathiri watu aina gani?
Inalingana. Inalingana, nasema inalingana.
Na nini labda?
Inalingana na afya yako.
Okay.
Eh.
Ushakuathirika na insomnia kwa umbali eh?
Kwa umbali sana. Yeah.
Alafu dawa yake ikawa ni nini?
Dawa nilidungwa sindano na nikaambiwa niende after siku 5 nikidungagwa sindano.
Sindano. Okay.
Yeah.
Mwisho ukapona.
Mwisho nikaponywa nikaacha kusikia kukojoa uchungu.
Oh.
Yeah.
Kwa hivyo insomnia inaleta pia kukojoa kwa uchungu.
Yeah.
Is that the answer to my question?
Ule ugonjwa wa insomnia ni ugonjwa ambao unasababishwa na maradhi gani?
Kula mayai mingi,
You are saying rubbish.
Eh?
maharagwe,
Mambo?
haya
Kukula mayai mengi na maharagwe inakufanya ukuwe na insomnia.
na maharagwe mingi ya gesi.
Kwa hivyo wakati umeshikwa na insomnia, dawa yake ni gani?
Hata mara moja sio mbaya.
Mara moja unaenda kununua, mara moja unakula.
Yeah, sio mbaya.
Too much of food is the cause of all this rubbish.
Ni kitu gani kinaweza fanya wewe ukashikwa na ugonjwa wa insomnia?
Njaa.
O, njaa.
Njaa tu.
Oh, Elisha, Elijah.
Hivi huu ugonjwa unaitwa insomnia. Ugonjwa gani nimesema?
Insomnia.
Insomnia ni ugonjwa ambao unasababishwa na nini?
Unajua ambapo hiyo ugonjwa insomnia unaposomea ndio unakuta inaanza kuingia. Juu una insomnia, unasomea ugonjwa. Sasa ukiisomea ambapo ina affect akili na Sababu unaitabiri na unaisomea inaingia kwa akili.
Na ulimi.
Insomnia. Insomnia.
Mara nyingi insomnia ni ugonjwa ambao unaathiri watu aina gani?
Unajua kuna watu mbalimbali.
Yeah.
Kuna watu ambaye unakuta ako na three common sense.
AMG Realtors, the first real estate company in Kenya to own and sell land in the United States. Saa hizi wanakufanyia wewe dream yako kucome true ya kuona property abroad. Haijalishi kama ushawahi kufika ng'ambo ama bado. It's very much possible for you to own a piece of land. Be a landowner today in the United States.